Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kuiona siku ya leo. Leo tumefanya matukio mawili. Tukio la kwanza ni zoezi la upandaji miti, ni zoezi endelevu, na nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wetu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassani kwa maelekezo yake kwamba Watanzania tujenge tabia ya kukijanisha nchi yetu. Ni sehemu ya mikakati ambayo inabidi iwe endelevu ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini tunampongeza Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa kuendelea kuchampion maelekezo haya, na sisi kwa upande wa Wizara ya Ujenzi leo tumefanya zoezi la kuendelea kupanda miti sehemu ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Nielekeze TANROADS, mnafahamu Mheshimiwa Makamu wa Rais aliwaelekeza kuhudumia barabara ya Chimwaga kuja kupita UDOM kuja hapa St. Peter Claveria. Kwa hiyo maelekezo yangu ni kwamba muendelee kuhudumia hiyo barabara. Miti ambayo mlipanda ikafa lazima muirudishie sasa kipindi cha mvua kama hiki. Na miti ambayo tumepanda hapa ni kuendelea kuifuatilia. Mti ukiharibika lazima urudishwe mti mwingine. Lakini nitumie nafasi hii kuendelea kutoa wito kwa Watanzania. Tabia ya kupanda miti iwe ni tabia yetu ya hiari. Tusubiri mpaka waheshimiwa viongozi watoe maelekezo ndipo tupande miti. Kwa hiyo ndio wito wangu kwa Watanzania. Mabadiliko ya tabia nchi ni jambo ambalo bahati mbaya tutalazimika kuishi nalo. Kwa hiyo lazima tuwe tuna tabia ambazo zitatusaidia kupambana nalo, na ni moja ya namna ni kuwa na tabia ya kupanda miti. Na inapolazimika kukata mti basi panda mwingine ikiwezekana mara nyingi yake. Yaani mti mmoja ukiukata basi panda mingine mitano au zaidi. Lakini vile vile tukio ambalo tumelifanya hapa ni kukagua jengo la wizara kwenye asilimia. Katibu mkuu najua maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hiyo ni kuendelea kusimamia targets. Naamini kwenye ratiba tunatakiwa tuwe tumeenda kukamilisha. Kwa hiyo hizo certificates ambazo ziko Wizara ya Fedha, Katibu mkuu endelee kufuatilia ili mkandarasi apate malipo ili tukamilishe jengo na kuhamia kama ilivyoelekezwa. Lakini nimependezwa na mashirikiano ya taasisi, vikosi vya wajenzi kama mkandarasi, TBA kama mshauri, lakini na TEMESA kwenye eneo lake la ufungaji umeme. Ni jambo ambalo nilielekeza kwamba taasisi zetu kwa kadri inavyowezekana muendelee kushirikiana katika shughuli zenu. Kwa hiyo kwenye hili katibu mkuu pamoja na wakuu wa taasisi naomba niwapongeze kwa ushirikiano huu ambao unaendelea. Nisisitize kwenye upande wa finishing, lazima kutulia vizuri, fanya finishing vizuri. Hii wizara ndio tuna taasisi ambazo ni taasisi kielelezo kwenye upande wa uhandisi, ma architect na ni QS. Kwa hiyo lazima tuwe tuna jengo ambalo litakuwa ni mfano wa majengo mengine.
AC TEHAMA, lakini hatua nyingine first fix ya plumbing tumeshamaliza, na wanachokifanya TEMESA tumeshirikiana na mshauri ambao ni TBA pamoja na TEMESA wenyewe kwenda kupima ubora wa nyaya kule TBS wako kule, ili waanze sasa kuvuta kufunga zile nyaya, kuzivuta zote jengo zima. Lakini pia ukiangalia kwa nje tumeshajenga fence tayari na tumeshajenga power house, tutazunguka kuloone, lakini pia na guard house pamoja na garbage, ambayo ile power house itakuwa na generator, transformer, na kwenye garbage itakuwa sehemu ya kuwekea taka na kuchoma zile taka. Kwa hiyo hizo ndizo shughuli tunazoendeleza nazo mheshimiwa. Karibu sana. Na kama alivyosema ni kweli tumeshalipwa asilimia 52 sana bilioni 15, na tumesha raise milestone ya pili imeshaenda hazina.